Karibu mwanafamilia wa Simamia TV. Nikukumbushe usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Tunatambua weekend hii ni weekend ambayo timu zetu mbili wakichipika katika michuano ya kimataifa. Anazungumzia Simba na Yanga. Kumbuka Simba watakuwa kibaruani kuwakabili Raja Casablanca, Young Africans pia nao watakuwa kibaruani siku ya Jumapili kuwakabili TP Englebert Mazembe. Kubwa ni Young Africans leo hii wamefanya hamasa jijini Dar es Salaam. La kubwa ni mshambuliaji wa Young Africans Fiston Kalala Mayele, ambapo aliweza kuzungumza na mashabiki wa timu hiyo kwa njia ya simu na kuahidi kuelekea katika mchezo huo kwamba ni moja ya mchezo ambao watapambana kuhakikisha wanapata alama tatu muhimu ambazo zitaweka katika nafasi nzuri. Kwa katika kundi la Young Africans, TP Englebert Mazembe anaongoza na alama tatu ama pointi 3, akifuatiwa na US Monastir mwenye alama 3 ambaye alimfunga Young Africans ugenini kule Tunis katika uwanja wa Olympic. Anafuata Young Africans kutokana kwa kufungwa kwa idadi ndogo ya magoli. Lakini pia ambaye yupo katika mwisho nafasi ya 4 ni Real Bamako kutoka nchini Mali. Nini ambacho amezungumza Fiston Kalala Mayele? Wacha tumsikilize, lakini pia nikukumbushe unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter na Facebook @Simamia TV.
Twende pa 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 pa. Twende tena. Pa. Sasa tutulie tumsikie Fiston Mayele na yeye akitupa hamasa yake na akitupa ahadi yake siku ya Jumapili. Fiston Mayele.
Ali Kamwe.
Fiston Mayele, hapa ninapozungumza na wewe, maelfu ya mashabiki wa Young Africans wamesimama kwenye jua kali. Wameniambia Ali, hapo hautaondoka kwenye hicho kiti kama hatujamsikia Predator akizungumza kwenye mechi ya Jumapili. Na mimi nikawaambia Mayele ni mtu muungwana, amekuwa akitupambania uwanjani kupata alama tatu, hawezi kukataa kuongea na nyie. Nikawaambia wakuongee hodi na ikiwezekana mlango wako uvunjwe, wananchi wakusikie. Wananchi wanakusikiliza Mayele kuelekea mchezo wa Jumapili, nini wategemee kutoka kwenu wachezaji?
Wananchi na wasalamu salamu aleikum. Nadhani tulipata matokeo mabaya sana kule Tunisia. Nadhani na sisi wachezaji tunajua kumaliza siku mbili na tumeingia kempo nadhani siku 5, na najua ya kwamba Jumapili mtapata ushindi na mtatetema. Ile na wetu tumeomba ni muje uwanjani wengi, muje uwanjani wengi, kwa sababu ni mechi ya nyumbani, ndio mechi ambayo tunatakiwa kupata matokeo. Kila mtu anashinda kwao. Sasa na hivi na sisi tunaanza Jumapili, nadhani sapoti yenu kuwa uwanjani itatupa morali kubwa na itatusaidia sisi hao. Kwa hiyo sisi tutapambania timu yetu Jumapili ndio kupata ushindi. Nadhani kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tutatetema Jumapili.
Baba Mayele hana, Mayele hana, peponi kaenda. Fiston Mayele bana, wananchi wana muda mrefu hawajatetema na wananchi wamefurahi sana, umewaahidi Jumapili tutakwenda kutetema. Sasa kabla hujaondoka Fiston Mayele, ningeomba nitoe fursa kwa mwananchi mmoja akuulize swali moja au akusalimie. Baada ya hapo tukuache uende na ratiba nyingine. Mwananchi ambaye yuko tayari kwa hili swali kwa Mayele.
Striker la dunia, striker la Afrika, Fiston Mayele.
Nakusikia mwananchi.
Mimi ni mwanachama wa Yanga na wewe ni mchezaji wetu, yani nakukubali vibaya mno kwa sababu unafanya vitu vya hatari. Sasa mimi swali langu ni moja, mimi nataka niteteme unapofanya vitu wanafurahi, yani naona kama nimezaliwa leo. Kwa Nataka nikuulize, Jumamosi vipi? Jumapili vipi? Nitazaliwa upya? Nitafurahi kama siku ya kuzaliwa?
Kwa zaidi na tayari kukumbuka mwaka nilikuwa naona mechi ya Sudani hapa Tanzania na kutakuwa kabisa nataka.